Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Angelina Madete amekiagiza Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT kutoa elimu inayozingatia viwango vinavyokubalika kitaifa na kimataifa. Taarifa Bernard Mbonda inafafanua zaidi.
Mhandisi Madete ametoa agizo hilo jijini Dar es Salaam wakati akizindua kozi ya mafunzo ya teknolojia ya habari na mawasiliano inayojulikana kwa jina la International Computer Driving License ICDL. Hapo amesema viwango hivyo vitawaondolea usumbufu wahitimu wa chuo hicho katika suala la ajira.
Swala hili la uendelezaji wa TEHAMA nchini, serikali inatoa uzito mkubwa sana. Kwa hiyo hii kozi ya ICDL kwetu sisi ambao ni sekta ya mawasiliano, tunaimarisha matumizi ya mkongo na masuala ya mawasiliano kwa ujumla au TEHAMA. Serikali itahakikisha kuna kuwepo na mfumo wa kuwatambua na kuwaendeleza wataalamu wa TEHAMA ili kuwa na rasilimali watu ya kutosha nchini ambayo inazingatia maadili na yenye uwezo wa kufanikisha jitihada za TEHAMA katika kujenga jamii maarifa.
Naye mwenyekiti wa baraza la uongozi wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT Profesa Blasius Nichombo amesema kuzinduliwa kwa kozi hiyo kuwa ni utekelezaji wa sera ya taifa ya teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA.
Na nimesisitiza na nisisitiza kwamba ni vyema basi wakaiweka hiyo kwenye miaka 5 ambayo inaanza mwaka huu, iwe na bajeti kabisa, ili tuanze taratibu kupata hii incubation center. Naona kabisa wanakwenda mpaka kujifunza mambo ya IT security ambayo ndio tatizo kubwa kabisa, mambo ya project planning, mambo ya digital marketing. Sasa hivi hatuna haja ya kutembea na magari, tunatangaza vitu vyetu, unacheza na WhatsApp na vitu vingine ili kutangaza ulichonacho.
Kuzinduliwa kwa kozi hiyo kunaifanya Tanzania kuwa ni miongoni mwa nchi 100 duniani zinazotoa kozi ya International Computer Driving License. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Bernard Mbonda wa ZBC.